Hii ni K-News habari.
Tayari nina orodha ya mawakili kutoka taasisi mbalimbali, wanafika mawakili 100 wa Chama cha Wanasheria Tanganyika ambao wako tayari kuja kutetea. Mmemwona wakili Dickson Matata, mmemwona Jebra Kambole, hao wameanza tu. Sisi tumekuja tunaweka base ya kupokea mawakili wengine. Kwa kuna mawakili wanakuja na wako njiani, tutaungana nao kwa kila kitu ambacho tutaanza kukifanya kuanzia leo. Wanatoka, nitazitaja taasisi ambazo wanatoka. Kuna wale wanaotoka kwenye vyama vya siasa, kuna kuungwa mkono na mawakili wanaotoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, watakuwa wanaongozwa na Matthew, na wakili Mdeme. Lakini pia kuna mawakili ambao wanatoka chama cha NCCR Mageuzi. Nimepata taarifa hizo kutoka kwa Mbatia pamoja na migogoro walionao kwenye chama chao, lakini nimepata taarifa hizo na kanijulisha idadi ya mawakili watakao kuwepo. Lakini pia nimepata orodha ya mawakili pia kutoka kwa Legal and Human Rights Center watakuwepo. Lakini pia kuna mawakili wengine marafiki, lakini kuna mawakili toka Chama cha Wanasheria Tanganyika. Sasa TLS imetuma wawakilishi tayari na nimeonana nao asubuhi na tumefanya mazungumzo, na hao ndio walioondoka na nyaraka za Boniface Mwabukusi kwenda Dar es Salaam kwenye kamati ya maadili. Lakini pia tumepata mawakili wengine kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika kwenye chapter ya Mbeya, kwenye kanda hii ya Mbeya, nao wako tayari kwa ajili ya kukabiliana na hayo mashtaka ambayo yanawakabili wateja wetu. Kwa hiyo niombe tu Watanzania waamini kwamba tutapambana, tutatetea kwa kiwango kile chote ambacho Mungu ametujalia. Mpaka sasa hivi nimeshapewa taarifa za kutosha kwamba ili shtaka la uhaini wanalolitaja wamehusishwa watu watatu: Balozi Dr. Wilbrod Peter Slaa, wakili Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali. Ukweli juu ya hizo tuhuma, kama wana ushahidi, tunawasubiri kwa hamu sana mahakamani tuje tuwahenyeshe.
Na tunaeleza kwamba kimsingi haki zao kadhaa tunaona haziko sawa, ikiwemo haki mbalimbali kama za kupata huduma mbalimbali, dawa na vitu vya namna hiyo. Tunaona haviko sawa na tunaamini kwamba walipaswa kuletwa mahakamani kwa wakati, lakini muda unavyozidi kwenda, mtu anavyokuwa kituoni linakuwa jambo sio sawa. Na iwapo kama watu wakubwa wa namna hii, viongozi, mawakili wanakaa muda mrefu kiasi hichi, kwa mwananchi wa kawaida inakuwaje? Kwa hiyo sisi tunafikiri ni muhimu sana jeshi la polisi na vyombo vinavyohusika vikalitazama ili kwa upya na kuhakikisha kwamba watu wanaletwa mahakamani kwa wakati ili wajue hatima yao ni nini, kuliko kukaa ndani bila kujua hatima yao. Kimsingi wakiendelea kushikiliwa, sisi tutakachokifanya tutafungua shauri mahakamani la kutaka waletwe mahakamani ili watendewe haki zao. Lakini mpaka sasa tunaona kinachofanyika ni kinyume cha sheria, wanaendelea kushikiliwa kinyume cha sheria, na yote ambayo yanaendelea ni kinyume cha sheria. Kwa vitu vya namna hii sio vitu vizuri sana kufanyiwa Watanzania wa kawaida. Kwa hiyo sisi tunaamini ni msingi mzuri sana tuheshimiane, tuheshimu haki za watu katika hatua zote za upelelezi na shughuli mbalimbali.
Kwa mara ya mwisho nilionana na wateja wangu siku ya tarehe 13, siku ya Jumapili, na ni siku ambayo walikuwa hawajala chochote toka walipokuwa wamekamatwa siku ya Jumamosi usiku. Na baada ya hapo nilishawaeleza kwamba nilikuwa nimezuiliwa kuonana na wateja wangu. Lakini nashukuru baada ya waandishi kuzungumza na nyinyi siku ya jana, leo asubuhi nilipata wito wa kwamba nina ruhusa sasa ya kuweza kuonana na wateja wangu ambao alikuwepo Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali.
Baada ya kuonana nao asubuhi, majira asubuhi, tena nikapata taarifa kupitia ofisi ya RCO kwamba yupo Dr. Slaa naye alikuwa anahitaji kuonana na sisi mawakili, lakini kwa bahati nzuri alikuwepo wakili msomi Dickson Matata, nilikuwa nimeshapata taarifa kwamba yuko Mbeya na nikawa nimewasiliana naye akaweza kuonana na Dr. Slaa. Nafikiri hayo yeye Matata atakuwa ameshawaeleza na atakuwa ameshawaeleza Watanzania kwamba ni kitu gani kiliendelea kati ya Dr. Slaa pamoja na jeshi la polisi. Lakini nilichohakikishiwa siku ya leo nilipokutana na maafisa wa polisi kutoka ofisi ya RCO mbele ya wateja wangu, wakasema wajiandae na sisi mawakili tujiandae, tunakwenda mahakamani. Lakini mpaka muda huu sasa ni inaelekea saa 9 tumekuwepo hapa mahakamani, wateja wetu hawajaletwa, na tayari nilishuhudia maandalizi yote ambayo kwa uzoefu wa kazi kwenye mambo ya kijinai ninayafahamu kwamba kulikuwa na dalili zote kwamba wanaletwa leo mahakamani, hawajaletwa. Kuna hatua tunaweza tukazichukua kama mawakili, tutashauriana pamoja na wateja ili kuona namna gani tunaweza tukapata amri toka mahakamani, kupata utaratibu ili kupata amri ya mahakama ya kuwataka waletwe mahakama, ilazimishe jeshi la polisi na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali DPP kuwaleta wateja wetu mahakamani, kwa sababu yote yanayoendelea katika vituo vya polisi kuanzia sasa ni batili. Naomba nirudie, chochote kile kinachoendelea kufanyika na jeshi la polisi kwa wateja wetu huko waliko ni batili, chochote kile. Na nitoe wito pia kwa jeshi la polisi kwamba yale majengo ya jeshi la polisi yanayotumika na jeshi la polisi sio nyumba binafsi za wale waliokaa huko kwenye wanaozitumia ambao ni maafisa, ni mali za umma. Kwa wanachokifanya wakifanye sawasawa na sheria inavyotaka. Wana miongozo inayoongoza kama maafisa wa jeshi la polisi, lakini pia kuna sheria ambazo zipo zinazoratibu, zinazoongoza namna ya kushughulikia masuala ya jinai. Kwa hiyo umma tu uelewe kwamba lolote linaloendelea kuanzia sasa kwenye vituo vya jeshi la polisi kwa hao wateja wetu Dr. Wilbrod, Balozi Dr. Wilbrod Peter Slaa, Wakili Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali, vyote hivyo ni batili. Kwa wanafanya kwa gharama zao na hasara zao wenyewe. Sisi hatuna nguvu ya kuwataka kuamuru wafanye tunachokifanya, ila nguvu tulionayo ni kurudi mahakamani na kuiomba mahakama itoe amri.
Hii ni Knews Habari.